Sema na Mahakama ya Tanzania. Popote ulipo pale mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, nikukaribisha vizuri kabisa katika kipindi kizuri na pendwa cha Sema na Mahakama ya Tanzania. Mimi ni Abdullah Kurwa, tunakukusogezea karibu kabisa watendaji wa mahakama katika televisheni yako pendwa ya ITV Super Brand Afrika Mashariki, ufahamu mambo mengi ambayo pengine ukifika katika zile mahakama ambazo unafika kutafuta suluhisho, kutafuta ama kujua ama kusaidia kupata ile haki yako, inakuwa ni ngumu na changamoto ya kuuliza maswali mbalimbali ambayo pengine unayo katika kichwa chako unataka kuyauliza. ITV tukalibaini hilo, tukaona hakuna hofu kwa kukuletea karibu kabisa watendaji wa mahakama katika televisheni yako, na upate kufahamu yale ambayo yanahusiana na mahakama Tanzania, lakini pia upate kufahamu kuhusiana na sheria mbalimbali ambazo zinatuongoza. Fahamu kwamba kutokujua sheria hakukupi haki wewe kuvunja sheria. Ukivunja sheria utawajibishwa kwa mujibu wa sheria. Katika kipindi hiki cha leo ambacho tunatazama kuhusiana na swala zima la taratibu za usimamizi wa mirathi kwa maendeleo ya familia, tunatazama hilo, taratibu za usimamizi wa mirathi kwa maendeleo ya familia. Lakini katika kujadili hilo vizuri kabisa, ambao tutatolea ufafanuzi hapa, na wewe pia ukipata nafasi ya kuuliza maswali, niko mubashara hapa na Elimo D Masawe ambaye yeye ni naibu msajili wa mahakama ya Tanzania. Tuko naye hapa katika Sema na Mahakama ya Tanzania, lakini pia tuko na Sifa Jacob ambaye yeye ni hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya ya Temeke ambaye anatokea kituo jumuishi cha mahakama za familia na mirathi. Karibuni sana katika Sema na Mahakama ya Tanzania. Tunawasogeza karibu kabisa na wananchi wa Tanzania wafahamu yale yote ambayo yanahusiana na mahakama, lakini pia ya ambayo yanahusiana na masuala ya sheria. Moja kati ya vitu ambavyo mnavifanya ni kutoa elimu juu ya kutoa msaada wa kisheria bila shaka, si ndivyo eh? Kwa hiyo hapa katika kupitia ITV na Sema na Mahakama ya Tanzania ni nafasi nzuri ya kuelimisha Watanzania ambao kimsingi na wao pia Mtanzania pia utapata nafasi ya kupiga simu hapa mubashara kuhusiana na kile ambacho tunazungumza hapa. Tunazungumzia leo kuhusiana na masuala ya taratibu za usimamizi wa mirathi kwa maendeleo ya familia, ndio tunazungumzia hapa. Lakini kabla ya kuanza mada yetu, nikukaribishe Bwana Elimo D Masawe, naibu msajili wa Mahakama ya Tanzania. Kabla tujakwenda katika mada yetu, wewe ni naibu msajili wa Mahakama ya Tanzania. Mtu akisikia msajili wa Mahakama ya Tanzania, wewe na mahakama ni wewe kabla ama ni mahakama kabla? Karibu sana.
Asante sana. Naibu msajili wa mahakama ni miongoni mwa watumishi wa mahakama.
Sawa.
Katika utaratibu wa kiuongozi wa mahakama, naibu msajili yani ni hakimu kwa asili ya utendaji kazi wake, lakini sasa anafanya majukumu yake katika ngazi ya mahakama kuu akiwa kama ni msimamizi wa shughuli za kiutawala wa mambo yote yanayohusiana na mashauri mahakamani.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni naibu msajili kwa sababu katika mahakama tuna msajili mkuu, halafu tuna msajili wa mahakama ya rufani na tuna msajili wa mahakama kuu. Baada ya hapo kuna manaibu wasajili na mahakimu wengine wa ngazi mbalimbali.
Sawa sawa.
Hao wote wako katika shughuli za uendeshaji wa mashauri mahakamani, lakini tunahusiana sasa na wenzetu ambao ni watendaji wa mahakama ambao wanasimamia shughuli za kiutawala, na wote hawa tunawajibika kwa uongozi mzima wa mahakama kuanzia Mheshimiwa Jaji Mkuu.
Nimekuuliza swali hilo kwa kutaka kufahamu na kuelimisha Watanzania wetu. Labda mtu akimsikia Bwana Sifa Jacob hapa ni hakimu, amezoea kuwaona mahakimu mahakamani, labda anaweza asiwe na maswali mengi sana, lakini tofauti akisikia naibu msajili wa mahakama, labda hapo pia angependa kufahamu. Na uzuri umetufafanulia vizuri. Tufahamu kuhusiana na mirathi. Leo tunajadili mada yetu hapa ni taratibu za usimamizi wa mirathi kwa maendeleo ya familia. Mirathi ni miongoni mwa, mtazamaji wa ITV, sehemu ya mirathi ni miongoni mwa mambo ambayo mashauri mengi sana, na naambiwa hapa na naibu msajili ni moja kati ya maeneo ambayo yanakuwa na changamoto nyingi sana inapofika katika mahakama ama inapofika kabla haijafika katika mahakama, kwa maana huko katika familia ndio hapa ndugu wanashikana mashati, ndio hapa ndugu wataonekana nani mbaya nani sio mbaya. Kabla tuje kwenda wote huko katika changamoto na utaratibu jinsi ambavyo unatakiwa kuwepo, tufahamu mirathi ni nini?
Tunapozungumzia mirathi tunazungumzia maisha ya mtu baada ya kufa kwake. Katika utaratibu ambao wote kila mmoja kwa imani yake Mwenyezi Mungu ametuwekea ni kwamba mwanadamu anazaliwa na iko siku atakufa. Katikati tangu kuzaliwa mpaka kufa, kila mmoja huwa katika kuwajibika kwake anapata vitu mbalimbali, anamiliki mali mbalimbali. Sasa mara nyingi kifo kwa sababu hakina taarifa na mtu, wengi wanakufa hawajajiandaa mali zao wakifa ziweje.
Na kama wameandaa basi lazima wawekewe utaratibu mzuri wale wanaobaki, na sheria imeweka utaratibu mzuri wa jinsi gani sasa wale walioachwa nyuma wataziendelea kuhusiana na hizi mali. Kwa hiyo tunapozungumzia mirathi tunazungumzia ile hatua ya baada ya mwenye mali kufariki, nini kifanyike kwenye mali zake dhidi ya wale waliobaki baada ya yeye.
Kwa hiyo hakuna mirathi kama nipo hai.
Hakuna mirathi kama upo hai, kwa sababu kwa lugha nyingine tunaweza kusema unaposema mirathi ama umemteua msimamizi wa mirathi ni kama vile umemfufua marehemu kwa kitambo kidogo, aje aweke sawa hizi mali zake zikaeje, zigawanyike vipi, alafu amalize, aendelee na safari yake.
Si ndio? Sawa. Nimeuliza hilo swala hakuna mirathi kabla ya mimi kuwa hai. Yaani nikiwa hai hakuna mirathi. Lakini kuna, japokuwa ni mada nyingine hii, kuna wosia hata kama nikiwa hai.
Hakuna mirathi. Wosia unaandikwa na wewe ukiwa hai,
Lakini mirathi inagawanywa mimi niki sawa.
ukiondoka, kwa sababu hata wosia matumizi yake hayaanzi ukiwa hai.
Sawa sawa, lakini unaweza ukawepo tu.
Ukiandika wosia matumizi yake yanaanza mara baada ya kifo chako. Kabla ya kifo chako wosia ukionekana si wosia tena. Kwenye maisha ya mwanadamu ukiandika wosia mali zako zitagawanywa baada ya kufa kwako. Lakini ukiwa hai wewe mwenyewe unaweza kugawa mali zako kwa watu mbalimbali ambao unataka kuwagawia. Kwa hiyo wosia ni mgao wa mali zako baada ya kufa kwako na si kabla.
Sawa, ndio Mheshimiwa Hakimu.
Na labda kama ningeongezea kwa Mheshimiwa Naibu Msajili, hata maana yenyewe ya wosia. Wosia ni maelekezo ya namna ungependa mali zako zigawanywe au zishughulikiwe baada ya wewe kutangulia mbele za haki.
Sawa, nadhani tutapata kipindi kingine cha kujadili wosia, si ndio? Lakini sasa hivi tujikite hapa katika mirathi na wosia isije katuchukua moja kwa moja. Tujikite hapa katika mirathi tu. Umesema mirathi ni mali. Mirathi kuna watu wanarithi mke huko, sio jambo la kisheria. Mirathi sio, mimi siwezi kumrithi mke, sio jambo la kisheria hilo, naibu msajili ama mheshimiwa hakimu, kurithi mke.
Sio jambo la kisheria na ni historia ya tamaduni za baadhi ya makabila katika nchi zetu za Kiafrika.
Mirathi ni mali tu.
Tamaduni zao zinasema atakapokufa mwenye mke katika familia, wameweka utaratibu wa kifamilia wa kurithi, ambalo sio jambo jema pia kwa maisha yetu ya sasa. Tamaduni zao zilitaka hivyo, lakini si jambo jema sana, kwa sababu unapomrithi yule anayemrithi mke maana yake anamuoa. Sasa kwenye sheria ya ndoa tunasema ndoa ni muunganiko wa watu wawili ambao kwa hiari yao wamekubaliana kuishi pamoja milele. Ukimrithi maana yake ameshachaguliwa mume na sheria, si hiari yake, cha kwanza.
Sawa sawa.
Lakini cha pili, kumrithi mke sio sehemu ya mirathi, kwa sababu kinachoshughulikiwa kwenye mirathi ni mali, sio watu. Sasa ukimrithi mke ukamsema sehemu ya mirathi, unamuondolea utu, unamtweza huyu mwanamke kumuona kwamba na yeye anaweza akawa sehemu ya mgao wa wanaume waliobaki kwenye familia. Ndiyo sababu nasema hicho sio kitu kinachokubalika katika wigo wa kisheria na haki, kwa sababu tunapozungumzia mirathi tunazungumzia namna ya kuzishughulikia mali za marehemu baada ya kifo chake. Mali si watu. Watu wanahusika kwa wale warithi, wadai na wadaiwa wa marehemu.
Sawa sawa. Bwana Sifa, tuzifahamu sheria ambazo zinasimamia masuala haya ya mirathi ni sheria zipi?
Kuna sheria nyingi ambazo zinasimamia masuala ya mirathi. Ya kwanza ambayo nadhani ni vizuri watu waifahamu ni sheria ya mahakama za mahakimu sura ya 11, the Magistrates Court Act.
Ndio.
Hii sheria inataja mamlaka ya mahakama ya mwanzo kwenye masuala yote. Na kwenye masuala ya mirathi, sheria hii inasema mahakama ya mwanzo itashughulika na mirathi ile tu ambayo sheria itakayotumika kwenye mirathi itakuwa ni ya Kiislamu au ya kimila. Kwa hiyo tukijua kwamba huyu mtu wetu marehemu alikuwa ni mtu ambaye alikuwa akiishi maisha ya kimila, maisha ya kawaida, basi mirathi yake tutafungua mahakama ya mwanzo. Lakini pia tukiwa tunafahamu kama huyu ndugu yetu alikuwa Muislamu, pia tunaweza kufungua mahakama ya mwanzo kutokana na sheria hiyo. Lakini kuna sheria zingine, kuna the Indian Succession Act ambayo pia inatumika kwa watu ambao Naweza kusema ni sio Waislamu, kwa sababu sheria ya Kiislamu inataja pia yenyewe inatumika kwa Waislamu. Kwa hiyo Waislamu ambaye sio Muislamu, Indian Succession Act itatumika, lakini pia inatumika kwa watu ambao ni Wakristo. Kwa kama ni Mkristo tutatumia Indian Succession Act. Lakini pia kuna sheria ya mtoto. Sheria ya mtoto inazungumza haki za mtoto, kwamba mtoto ana haki kwenye mali ya wazazi wake. Kwa hiyo na yenyewe pia ni moja ya sheria ambayo inatumika. Lakini pia kuna kanuni za mirathi za mahakama ya mwanzo. Hizi kanuni pia zinaeleza kazi za msimamizi wa mirathi, zinaeleza mamlaka ya mahakama, vitu gani mahakama inaweza kufanya wakati wa kusikiliza mashauri ya mirathi, amri gani inaweza kutoa. Lakini pia kuna the Hindu Wills Act, sheria ya Kihindi ambayo inahusiana na masuala ya wosia. Kwa hiyo kuna sheria kadhaa ambazo za kutumika na hizi zinategemea huyu ni mtu ambaye alikuwa anaishi maisha gani, alikuwa Mkristo, alikuwa Muhindi, alikuwa Muislamu, alikuwa mtu ambaye anaishi maisha ya kimila.
Okay. Unafahamuje kama mimi nilikuwa nafuata sheria labda za kidini ama labda mimi nataka hivyo mirathi igawanywe katika ule upande, ama ni mahakama mnaona inafaa kugawanywa hivyo?
Kimsingi kinachoamua ni sheria gani inatumika mara nyingi ni maisha uliokuwa ukiishi.
Yeah.
Kwa hiyo kuna kitu tunaita mode of life test. Kwa hiyo tutaangalia huyu marehemu alikuwa akiishi maisha aina gani.
Mnajuaje nilivyokuwa nikiishi?
Tunaangalia ushahidi. Kwanza mtu anayekuja kufungua mirathi mahakamani analeta maombi ya usimamizi wa mirathi au thibitisho wa mtekeleza wosia, atatueleza marehemu alikuwa akiishi maisha gani. Ni moja ya kigezo. Kwa atajaza kwamba huyu marehemu alikuwa ni Mkristo au marehemu alikuwa ni Muislamu au marehemu alikuwa akifuata dini fulani au alikuwa akiishi maisha fulani. Kwa hiyo kutokana na taarifa ambazo tutazipata kutoka kwa huyu mtu ambaye anaomba kuteuliwa kuwa msimamizi wa mirathi, basi tutatumia hizo taarifa kuamua ni sheria gani itatumika. Na kwenye matumizi hapa namaanisha itatumika wakati wa kugawa, kwa sababu kuna sheria nyingine automatically itatumika kwa sababu tu umefungua kesi mahakama ya mwanzo. Ukifungua kesi mahakama ya mwanzo, automatically sheria itakayotumika ni hiyo nilosema, the Magistrates Court Act, sheria ya mahakama za mahakimu sura ya 11 pamoja na nyongeza yake, nyongeza ya 5 ambayo ndio ambayo inazungumzia pia masuala ya mirathi. Lakini pia nimesema kuna sheria moja ni sikuitaja mwanzoni, inaitwa the Local Customary Law Order.
Ndio.
Hii ni inazungumzia ni sheria za kimila. Kwa hiyo hizi sheria za kimila zinatumika automatically utakapokuwa umeenda mahakama ya mwanzo. Ukifika mahakama ya mwanzo tutatumia ile kuamua ni nani atarithi nini. Ingawa kama tunafahamu hivi vitu anayeamua mara ya mwisho kwamba nimpe huyu kitu fulani ni msimamizi wa mirathi.
Sawa sawa.
Lakini ndio sheria hizi zitakuwa zina govern namna gani mirathi hii itaendeshwa.
Nataka tuje katika msimamizi wa mirathi, lakini kabla kuja huko nataka unifafanulie zaidi kwamba mali zitagawiwa kutokana na mtu na utaratibu wake wa kimaisha, si ndio? Umeniambia hivyo kama alikuwa anaishi kidini kwa maana ya Ukristo ama Uislamu, na umesema kuna shahidi ambaye atakuja kusema kwamba huyu mtu bana alikuwa ni anasema huyu mtu alikuwa ni Mkristo ama Muislamu ama maisha yake yalikuwa yana tamaduni za kidini fulani, alikuwa labda anakwenda kanisani sana, au alikuwa anakwenda msikitini sana, au alikuwa bana yeye hana dini huyu, alikuwa yeye ana misimamo yake ambayo ni hii ni hivyo, anasema tu, ama natakiwa niishi yale maisha ya Kikristo ama ya Uislamu.
Ndio, ndio.
Ndio nataka ni hivi, kwa sababu wengi katika Watanzania hapa, wengine labda ni Wakristo, wengine ni Waislamu, haijalishi naifuata dini au siifuati, lakini labda mimi ni Mkristo, inatosha tu hiyo, ama natakiwa niishi maisha ya Ukristo au Uislamu ndio mali yangu igawiwe katika huo upande,
Kimsingi ni huyu mtu anatakiwa atupe zile taarifa kutokana na namna ambavyo wewe uliishi.
sio tu kama nilikuwa ni mtu fulani.
Kwa hiyo kama wewe ulikuwa ni unaishi maisha ya Kikristo, ni mfuasi wa dini ya Kikristo, huyu mtu atatutaarifu kwamba marehemu alikuwa mfuasi wa dini ya Kikristo. Lakini kama wewe ulikuwa ni Muislamu, basi atataarifu hivyo pia. Kwa hiyo tunategemea analeta taarifa mahakamani kufatana na vile ambavyo anakufahamu wewe. Na tukumbuke tu kwamba Msimamizi wa mirathi au mtu anayeomba kuteuliwa kwa msimamizi wa mirathi, na endapo atateuliwa ikagundulika kwamba taarifa alizotoa wakati anaomba kuteuliwa kwa msimamizi wa mirathi zilikuwa ni taarifa za uongo, hii inaweza ikawa ni moja ya sababu ya kutengua usimamizi wake. Kwa hiyo tunategemea mtu anayekuja kuomba kuwa msimamizi wa mirathi ni mtu ambaye atatuletea taarifa za kweli na zenye uhakika. Lakini pia msimamizi wa mirathi kwa kawaida ni mtu ambaye tunategemea ni mwaminifu, ni mtu ambaye anajua anafanya nini, mtu ambaye ni mkweli.
Sawa mtazamaji.
Kwa tutegemei kupata taarifa zisizokuwa sahihi, na endapo tutapata basi hatua kama hizo nilizosema za kumtengua zinaweza zikachukuliwa.
Sawa, tunataka tufahamu vizuri kuhusiana na msimamizi wa mirathi kabla ya kuja katika kutenguliwa kwake, lakini anakuwa na majukumu gani? Karibu sana mtazamaji wa ITV, kama ndo kwanza unajiunga nasi, hii ni Sema na Mahakama ya Tanzania. Mimi ni Abdullah Kura. Kumbuka unaweza kutufuatilia vizuri kabisa kupitia mitandao yetu ya kijamii, ukurasa wetu wa Facebook unaitwa ITV Tanzania, Twitter ni @ITV Tanzania, lakini pia tunapatikana mubashara kabisa. Unaweza kufuatilia kipindi hiki kupitia akaunti yetu ya YouTube ya ITV Tanzania. Huko unaweza kutuwekea maoni yako, maswali yako, baadaye takuruhusu upige simu hapa mubashara kabisa uulize maswali kuhusiana na eneo hili la mirathi kwa maendeleo ya familia, ni kwa namna gani ambalo lilivyo kwa upande wako. Pengine pia una maswali ambayo yanakuhusu moja kwa moja wewe peke yako huko. Elimo D Masawe, naibu msajili wa Mahakama Tanzania, msimamizi wa mirathi ni nani? Majukumu gani? Anapaswa kuwa nani? Tumfafanue zaidi huyu.
Asante sana. Msimamizi wa mirathi ni mtu ambaye anateuliwa na mahakama kusimamia mirathi ya marehemu, na ili ateuliwe ni lazima aje mahakamani kuomba kuteuliwa kuwa msimamizi
Samani, anateuliwa na nani?
mahakama.
Oh, sawa.
Lakini ili ateuliwe lazima aje mahakamani kuomba kuteuliwa kuwa msimamizi. Na anapokuja mahakamani kuomba kuteuliwa kuwa msimamizi, inawezekana inatokana na moja kati ya mawili. Ama marehemu aliacha wosia na kumtaja yeye ndiyo atakayesimamia mirathi yake. Ama baada ya kufa marehemu, ndugu, jamaa na marafiki wa marehemu wamekaa kikao wakamteua mmojawapo aende mahakamani kuomba kuteuliwa kuwa msimamizi wa mirathi. Sasa huyu ndio anayekuja akifika mahakamani ataleta maombi yake, mahakama itasikiliza haya maombi. Ikiridhika kwamba mtu huyu ana akili timamu, mtu huyu ana uwezo wa kuzitambua, kuzikusanya na kuweka vizuri orodha na kuzigawa mali za marehemu, na kwamba mtu huyu ana nasaba na mali za marehemu, lakini ni mwaminifu na atakuwa na uwezo huo wa kusimamia hizo mali, basi mahakama itamteua. Sasa mahakama inajuaje? Atakuja mahakamani kuomba kuteuliwa kuwa msimamizi wa mirathi. Mahakama ikipokea ombi lake, ikiridhika kwamba anakidhi vigezo, itampa hati ya kutoa matangazo, atangazie umma kwamba yeye ameomba kuteuliwa kuwa msimamizi wa mirathi ya marehemu, kuipa umma fursa ya kusema huyo ndio au hapana.
Kwa hiyo naweza nisiwe, inawezekana sijaandikwa katika wosia, lakini nikaenda nisiwe ndugu, labda nilikuwa rafiki yake tu marehemu, nikawa msimamizi wa mirathi.
Yes. Lakini lazima huko kiukoo huo unakufahamu, ndugu jamaa na marafiki wawe wamesema neno. Ikishindikana hayo yote, utakuja kuiambia mahakama kwa nini unafikiri usipite kwenye hizi hatua za ndugu jamaa na marafiki, unaona kuna nini cha kimsingi cha haraka mahakama isizingatie mambo mengine kuteue.
Na labda mimi ningesema ukisoma vizuri sheria inataka zaidi ndugu au yani yule mtu ambaye anaweza kurithi sehemu au mali yote ya marehemu ndio anayepewa kipaumbele kwanza kuwa msimamizi wa mirathi.
Ndio.
Ukisoma kanuni za mirathi zinazotokana na sheria ya uthibitisho na usimamizi wa mirathi ya sura ya 352 zinasema letters of administration, barua za usimamizi wa mirathi zitatolewa kwa mtu ambaye ni anaweza kurithi sehemu au mali yote ya marehemu, na ni pale tu ambapo kuna exception, kuna mazingira ya tofauti ambayo yanalazimisha mtu ambaye si mrithi ateuliwe, basi anaweza kuteuliwa kwa msimamizi wa mirathi.
Ndio.
Na Ikumbuke tu kwamba pamoja na hao ndugu na watu ambao wameidhinishwa kama mheshimiwa alivyosema na familia kwa waombe usimamizi wa mirathi, mtu anayemdai marehemu, creditor, anaweza kuomba kuteuliwa kuwa msimamizi wa mirathi. Lakini pia kuna mtu anaitwa kabidhi wasihi mkuu, the administrator general. Huyu pia anaweza kuomba kuteuliwa kuwa msimamizi wa mirathi. Lakini pia kuna mahakama ina mamlaka yenyewe ya kumteua mtu inayeona anaweza kusimamia mirathi ya marehemu, suo moto tunaita, kwa maana ya bila maombi, imekaa imeridhika kwamba katika mazingira yaliyopo mtu fulani anaweza kusimamia vizuri mirathi hii, basi mahakama inaweza ikamteua mtu huyo.
Sasa
Kwa hiyo pamoja na kwamba mchakato mara nyingi unaanzia kwenye ngazi ya familia, na nadhani ni vizuri ukianza huko kuepusha malalamiko. Ikumbukwe tu kwamba kuna haya mazingira mengine, nadhani wananchi wafahamu kwamba ambayo mahakama inaweza ikamteua mtu mwingine kuwa msimamizi wa mirathi.
kuna kitu hapo Mheshimiwa Hakimu, ni vizuri ianzie kwenye familia ama sheria inataka hivyo ianzie kwenye familia?
Iko hivi.
Ningependa ufafanue hapo.
Sheria haisemi kwamba mchakato wa kupata msimamizi wa mirathi uanzie kwenye ngazi ya familia.
Haisemi sheria.
Na mirathi inaletwa mara nyingi, mtu anapokuja kuomba uteuzi wa usimamizi wa mirathi analeta muhtasari wa kikao cha ukoo ili kuthibitisha alianza huko na alipitishwa na familia.
Ndio.
Lakini sheria iko wazi kwamba hiki si moja ya vigezo ambavyo vinatumika kuamua kukuteua au la. Hata hivyo, tumekuwa tukikubali, mahakama zimekuwa zikikubali muhtasari na zikiutumia kama moja ya nadhani namna ya kujithibitishia kwamba wanafamilia wenyewe wanamwamini huyu mtu. Kwa hiyo muhtasari wa kikao cha ukoo umekuwa ukikubalika na ukitumika kama moja ya vitu ambavyo vinaweza kumwezesha mtu kuteuliwa kuwa msimamizi wa mirathi. Ni utaratibu mzuri ambao tunaukubali, ingawa si matakwa ya kisheria.
Sasa nimeuliza swali hilo kwa sababu gani? Mmoja kati ya watu ambao umewataja hapo kwamba anaweza kuwa msimamizi wa mirathi ni mtu ambaye anamdai marehemu.
Yes.
Sasa huyu mimi namdai marehemu, afu nikawe msimamizi wa ile mirathi, si nitajipendelea? Nitaanza kujimegea vitu pale kwa sababu si ninamdai bana. Na sisi familia tunakubalije mtu anamdai marehemu awe msimamizi wa mirathi yetu?
Sasa nadhani mazingira ambayo mtu anaweza kuteuliwa kuwa msimamizi wa mirathi ni mazingira ambayo si ya kawaida. Kwa Kiingereza nadhani ningesema yanatakiwa yawe peculiar. Maana yake ni kwamba kuna sehemu kuna shida upande wenu na hamtaki kabisa kufungua au kuomba kuteuliwa kwa msimamizi wa mirathi, na kuna mtu ana haki na hawezi kuipata haki yake. Sasa huyu mtu afueni yake nini? Afanye nini? Nadhani ndio maana sheria ikawekwa ili kumpa huyu mtu nafasi ya yeye kupata haki yake. Kwa hiyo vitu atakavyofanya, atakuja mahakamani, kwenye maombi yake ataandika ni kiasi gani anamdai marehemu, na nadhani ni vizuri akaweka na ushahidi ambao unaonyesha ni namna gani hilo anaweza kuthibitisha hilo jambo. Kwa hiyo mahakama itatumia zile nyaraka alizoleta kwamba itakaporidhika kwamba kweli huyu mtu anamdai kweli marehemu, ndio itakapoweza kumteua kwa msimamizi wa mirathi.
Sasa
Lakini pia ukimwacha huyo, nimemtaja pia kabidhi wasi mkuu. Huyu sidhani kama anaweza kwenda kwenye familia na kuomba muhtasari ateuliwe kuwa msimamizi wa mirathi, apate muhtasari alete mahakamani. Sidhani, haiwezekani. Huyu yana mamlaka, amepewa na sheria na anatumia hayo mamlaka kuja mahakamani kuomba kuwa msimamizi wa mirathi, au mahakama inatumia mamlaka yake kumteua yeye kuwa msimamizi wa mirathi.
Swali linaweza likaja hapo. Mtu ambaye amekaa karibu na marehemu kipindi chote cha maisha ni mume aiza mke, kama anakuwa yupo kwenye masuala ya ndoa. Kwa nini sheria haijamtambua huyu kati ya mume au mke? Kwa sababu yeye ndo anafahamu, ndo kaanza naye mbali.
Sheria inamtambua.
Kama kwa nini simtambue moja kwa moja ni msimamizi wa mirathi?
Swala linakuja jepesi: uwezo, uaminifu na uadilifu ndivyo vigezo vya kipaumbele cha vigezo vya kumteua msimamizi wa mirathi. Sasa tunapozungumzia uaminifu ni pamoja na kuepuka upendeleo kwenye mali, Na ndio sababu mheshimiwa hapa amekwambia kwamba wakati ule muktasari wa familia au wa ukoo ni moja ya vitu vinavyoisaidia mahakama kujiridhisha kwamba katika familia hii watu wote wenye nasaba na marehemu na mali zake wana makubaliano ya nani asimamie mirathi. Lakini nyakati zingine zinakuja hawa wanaukoo hawaelewani. Kwa hiyo kukaa kikao ni ngumu. Ndio sababu pale umeuliza sasa ni sheria inataka kikao au la. Sheria imeacha hivi kwa makusudi kwamba ukisema ni takwa la lazima kikao cha ukoo, wale watakaoshindwa kukaa kikao watasababisha ubadhirifu na uharibifu wa mali za marehemu kwa sababu hawapati mwafaka. Ndio sababu sasa huyu ndio wale miongoni mwa watu sasa. Huyu mdai amekaa hapo pembeni, anasubiri watu wamteue msimamizi wa mirathi ili apate haki yake kutoka kwenye mali za marehemu. Wao wanajua kabisa bado kuna watu ambao wanafikiri akiteuliwa msimamizi watakosa kuendelea kufaidi mali za marehemu pasi na utaratibu. Kwa hiyo hawatakubali kikao. Huyu yeye sasa anaweza kujongea mahakamani kuiridhisha mahakama, kweli mimi sio ndugu wa marehemu, mimi ni namdai tu marehemu na dai langu ni hili. Lakini sasa kwa sababu hii familia imeshindwa kumteua mtu ambaye nitamfuata kwenda kudai haki yangu, niteuliwe mimi nisimamie mali zote kwa ujumla, nijilipe deni langu ambalo ni kiasi fulani, na kingine niwagawie warithi wa marehemu waliobaki. Kwa sababu kwenye mali za marehemu hata kama si mdai ameteuliwa, mgao unapokuja kwenye mali za marehemu unaanza madeni, unalipa wadai wote dhidi ya marehemu, kinachobaki ndio unaogawia warithi. Hiyo ndio sababu sasa sheria imewapa kipaumbele pia wao kwamba akiona nasaba zake haki yake itafifia endapo mirathi itachelewa, basi anaweza kuja mahakamani kuomba ateuliwe. Sasa akishateuliwa hata baki kujilipa deni alafu azitelekeze, atapewa jukumu ya kusimamia mali zote kwa ujumla mpaka kuzifikisha mwisho, kuzigawanya kwa warithi halali wa marehemu.
Sawa sawa. Moja kati ya vitu ambavyo ningependa kufahamu hapa ni kuhusiana na umesema inabidi awe mwadilifu au mwaminifu katika kusimamia zile mali. Mara baada ya mahakama kumtangaza na kumteua msimamizi wa mirathi, bwana ni bwana X pale, huyu ndio atakuwa msimamizi wa mirathi katika hichi kipindi chote mpaka kitapokwisha kabisa. Ni sisi familia tuna muda gani ama tumekubaliana naye mwanzoni, lakini kila tukikaa tunaona yule hafai kuwa msimamizi wa mirathi. Mbona kama tulikosea hapa? Mbona kama huyu hafai kuwa msimamizi wa mirathi? Kuna kipindi gani mahakama ambacho inatoa moja kwa moja ambacho sisi kama familia tunaweza tukaweka pingamizi kwamba inabidi atenguliwe huyu msimamizi wa mirathi?
Ili kulijibu vizuri hilo, mimi ningeshauri nianze na huyu msimamizi wa mirathi ana majukumu gani?
Ndio. Sawa.
Sheria inamtaka msimamizi wa mirathi, jukumu lake la kwanza na la msingi baada tu ya kuteuliwa ni kwenda kukusanya mali za marehemu. Kwa aende kutafuta mali za marehemu ziko wapi na azikusanye. Na hapa anakuwa na mamlaka hata ya kumshtaki mtu kwa niaba ya marehemu. Kwa hiyo marehemu alikuwa umevamia kiwanja chake mahala, anakushtaki, anakutoa ili aweze kutekeleza majukumu yake yanayofuata.
Ndio.
Yes, marehemu alikuwa na pesa somewhere, sehemu fulani, anaenda anazidai zile pesa ili aweze kutekeleza majukumu yake.
Kama ndo kwanza unajiunga nasi, mimi ni Abdullah Kurwa, niko na Mheshimiwa Elimo D Masawe ambaye ni naibu msajili wa mahakama ya Tanzania, lakini pia niko na Mheshimiwa hakimu hapa Sifa Jacob ambaye ni hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya Temeke, kituo jumuishi cha mahakama za familia na mirathi, tukijadili kuhusiana na swala zima la taratibu za usimamizi wa mirathi kwa maendeleo ya familia. Kumbuka hapa familia ndio sehemu ambayo huwa kunakuwa kuna changamoto pale ambapo aidha anakufa baba au mama, na mara nyingi huwa akifa baba ndio kunakuwa kuna changamoto. Nadhani itakuja kujadili pia. Mirathi inagawanywa tu pale ambapo anakufa baba peke yake, anapokufa mama inakuwa kama hakuna changamoto hivi ya masuala ya mirathi nini, huwa kama mambo yanaachwa hivi, baba ndo yupo pale msimamizi tayari wa mirathi, dhana inakuwa hivyo. Lakini kabla ya kwenda huko, tufahamu zaidi kuhusiana na majukumu ya msimamizi wa mirathi. Ulikuwa unaendelea hapa Mheshimiwa Sifa Jacob, hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya Temeke. Karibu sana.
Kwa hiyo nilichokuwa nazungumza mwanzoni ni kwamba kazi ya kwanza kabisa ya msimamizi wa mirathi ni kukusanya mali za marehemu. Lakini akishakusanya mali za marehemu sasa anatakiwa alete orodha mahakamani. Kwa hiyo huyu msimamizi wa mirathi sheria inamtaka alete orodha kwa mahakama ya wilaya ni ndani ya miezi 6. Mahakama ya mwanzo ni ndani ya miezi 4. Kwa hiyo tunaposema ndani ya miezi 4, maana yake si lazima usubiri mpaka miezi 4 ipite, ifike.
Mm.
Mahakama inaweza kukutajia hapa katikati, leta baada ya mwezi, leta baada ya miezi 2, na utatakiwa ufate hiyo amri. Sasa ukishaleta orodha mahakamani, unatakiwa kwanza, kabla hujaleta orodha, unatakiwa utoe taarifa, utangaze kwenye magazeti, kwenye gazeti kwa wale ambao wanaweza kuwa wanamdai marehemu. Tunaita notice to creditors.
Mm.
Kwa hiyo utatoa taarifa ya siku 60 kwamba kama kuna wewe msimamizi, kama kuna mtu anamdai marehemu alete uthibitisho kwangu ili niweze kushughulikia.
Wewe msimamizi sasa. Eh.
Baada ya hapo, hatua inayofuata utaleta orodha. Ukishaleta orodha utaenda kugawa, na unaanza kwanza na kulipa madeni kama mheshimiwa ambavyo alikuwa amesema. Kwa hiyo utalipa madeni ya marehemu, na baada ya kukamilisha basi utagawa kinachobaki kwa warithi wa marehemu. Na kuna jambo tulikuwa tumezungumza mwanzoni, msimamizi wa mirathi si mmiliki wa mali ya marehemu. Ukiteuliwa kuwa msimamizi wa mirathi, majukumu yako ni hayo niliyokuambia.
Kwa maana siwezi kuendesha gari ya marehemu.
Wewe
Nikatumia kwa kipindi kile, labda na changamoto zangu na mimi. Si msimamizi jamani, sikuna gari.
unajua sheria inasema unaweza kutoa ile gharama ambayo wewe unatumia kusimamia mirathi, lakini hujimilikishi mali ya marehemu.
Eh. Eh. Mm.
Hauwezi kumiliki. Kwa hiyo mali ya marehemu sio ya kwako.
Kutumia naruhusiwa lakini.
Kufuatana na mazingira, inatakiwa kuwa kuna mazingira ambayo yawe tofauti sana.
Hapana, labda tuweke tu jibu la ujumla.
Nakaa Mwanza, mirathi inagawiwa Dar es Salaam, kuna nyumba hapa. Mimi ni msimamizi, nikaamua nichukue familia yangu nije nikae hapa Dar kwenye nyumba ya marehemu pale.
Hapana, huyo nadhani hiyo itakuwa si sahihi sana.
Kwanza kipindi cha usimamizi wa mirathi ni kifupi sana kwa mujibu wa sheria.
Eh. Sawa sawa.
Hiyo sio msimamizi wa mirathi sio wa kudumu. Na mheshimiwa ameeleza vizuri sana kwamba mahakama itakupangia ukomo wa muda wa jukumu moja kwenda jingine.
Mm.
Kwa mfano, ukishateuliwa utapewa jukumu la kuleta orodha ya mali za marehemu mahakamani. Sio siku unataka, ila siku utakayoambiwa na mahakama. Na kawaida inachukua kati ya mwezi mmoja mpaka 4 huo umeshaleta hiyo orodha, ama 6, inategemea na level ya mahakama ambayo umefungulia mirathi yako.
Ndio.
Sasa na ni ndani ya kipindi fulani, sio ndani ya miezi 6, ni ndani ya kipindi fulani. Na mahakama ndani ya hiki kipindi itakupangia muda kwa kuangalia upana wa mali za marehemu, uwezekano wa ukusanyaji, urahisi wa ukusanyaji wa hizo mali. Kwa hiyo inaweza ikaona kwa kiwango cha mali ulizozitaja za marehemu hapa na zingine ambazo labda hukuzitaja wakati unaomba kusimamia mirathi, kwa asili inavyoonekana mali za marehemu, mwezi mmoja unakutosha kukusanya mali. Ikakupa mwezi mmoja tu ukaleta orodha ya mali. Ukishaileta ikakupa mwezi mmoja au miwili ya kugawa hizo mali. Sasa kama umeshaanza kuichukua familia yako Mwanza kuileta Dar es Salaam, ukumbuke baada ya miezi 3 utaiondoa ndani ya hiyo nyumba, warithi wapate nyumba yao. Sasa wakati mwingine mirathi inaweza ikapelekea nyumba inahitaji kuuzwa.
Sawa sawa.
Ehe.
Mm.
Alafu bahati mbaya unanunua wewe. Sasa tutakuona kwamba ulikuwa na biasness, ulishajipanga mwanzoni kufanya maamuzi hayo.
Mm. Lakini msimamizi wa mirathi anaweza kwa sababu sina natumia pesa yangu pale, naweza nikajilipa.
Siku ya mwisho unapoleta orodha ya mali za marehemu, ya mgao, lazima uonyeshe gharama za usimamizi.
Ndio. Ambazo aidha ni za kwangu au aidha ni za marehemu nimetumia kwenye akaunti yake pale niliingia.
Kama ulitumia kwenye fedha za marehemu, lazima uakaunti kila shilingi umeifanyia nini. Na mheshimiwa ataieleza vizuri kwamba mwisho wa siku ukionekana ulifanya isivyo, kama sio kulipa ni kosa la jinai, unaweza ukaambulia kifungo.
Ah.
Ehe.
Labda nizungumze kuhusiana na kuna jambo umezungumza kuhusiana na kwenda kuchukua kwenye akaunti yake.
Kumbe kuna changamoto, kuna matatizo ya kufungwa huko eh? Eh. Eh.
Sidhani kama inaruhusiwa kwenda kwenye akaunti ya mtu na kutoa fedha, lakini kwa ninavyofahamu mimi pia mali za marehemu hazitakiwi, hutakiwi kutumia mali za marehemu bila kufuata utaratibu wa mirathi.
Ndio.
Kwa hiyo huu utaratibu mzima ndio unaohamisha, ndio utaratibu mwafaka zaidi wa kuhamisha na rasmi zaidi wa kuhamisha mali kutoka kwa umiliki wa msimamizi wa marehemu, kutoka kwa marehemu kwenda kwenye warithi wake ambao wametambulika. Huwezi ukatoka tu na kuamua kwamba ngoja nikachukue kitu fulani nifanyie 1 2 3. Huu utaratibu sio sahihi. Kwa hiyo utaratibu tunaofahamu ni huu: utoe, watambue Wasimamizi warithi wa marehemu na uwagawie mali zao.
Mm.
Kwa hiyo hawa wakishagawiwa, wakishapata kile ambacho ni chao, basi kuanzia hapo wanaweza kuzitumia zile mali vile ambavyo wao wanaona inafaa. Sasa swali lako mara ya kwanza lilikuwa ni tunawezaje kumtoa mtu kuwa kumtengua?
Kabla ya swali langu hili, unawezaje kumtoa msimamizi, kumtengua?
Unasema kuleta pingamizi na kumtengua.
Hiyo utanijibu mara baada ya kumwambia na kumjulisha mtazamaji wetu ITV kwamba nafasi anayo kupiga simu hapa ili aweze kushiriki na sisi katika kipindi hiki cha Sema na Mahakama Tanzania, ili aweze pia kusema na sisi hapa katika Sema na Mahakama Tanzania ITV Super Brand Afrika Mashariki. Nambari ya kupiga simu hapa mtazamaji ni 0767444701, 0767444701. Vile vile unaweza kutuandikia kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Ukurasa wetu wa Facebook ni ITV Tanzania, Twitter ITV Tanzania, @ITV Tanzania, na kwenye YouTube account yetu pale kuna sehemu ya kuweka comment pale, tutapita pale kuangalia maoni yako. Lakini kupiga simu hapa ni 0767444701. Karibu upige simu useme na watendaji wa Mahakama ya Tanzania ambao wako hapa mubashara kabisa kwa ajili yako wewe ambayo una changamoto mbalimbali kuhusiana na masuala hayo ya mirathi. Kuna vitu ambavyo ungependa kuvifahamu, wako hapa kwa ajili yako mtazamaji. Ni kwa kivipi msimamizi wa mirathi anaweza kutenguliwa? Karibu sana mheshimiwa.
Sasa moja ya sababu ya msingi kabisa ambayo inaweza ikafanya mahakama ikamtengua msimamizi wa mirathi ni pale ambapo ameshindwa kutekeleza majukumu yake. Kwa hiyo msimamizi wa mirathi akishindwa, mahakama itamtengua. Lakini mahakama pia inaweza kumtengua msimamizi wa mirathi pale ambapo itagundulika kwamba alikuja au alipata huo usimamizi wa mirathi baada ya kutoa taarifa zisizokuwa sahihi. Alidanganya. Huyu atatenguliwa. Lakini pia pale ambapo itaonekana kwamba wazi wazi anaonekana ni mtu ambaye ana upendeleo, anataka kujimilikisha mali, anataka na kimsingi ambayo ni kushindwa kutekeleza majukumu. Kwa hiyo ikitokea mazingira hayo, kwa vyovyote vile uteuzi wako utatenguliwa.
Utatenguliwa.
Ndio.
Kuna kipindi ambacho mahakama inakuwa inatoa muda ambacho kama kuna pingamizi lolote kabla ya kumtangaza msimamizi wa mirathi.
Ndio, baada ya maombi ya mtu anapoleta kutaka kuteuliwa kwa msimamizi wa mirathi kufika mahakamani, amri ya kwanza.
Nikukatishe kidogo tumpate kumsikiliza mtazamaji wetu. Karibu sana Juma Temeke hapa ITV.
Habari ya sasa hivi ndio.
Habari ni salama kabisa, karibu sana
Asante bwana. Naitwa Shekilango. Juma Shekilango.
Juma Shekilango, karibu sana.
Asante bwana.
Ndio.
Mimi kuna kitu nilikuwa nataka kuuliza kwa wenzetu wa wanasheria hapo kwamba wakati tuko kwenye kipindi cha usimamizi wa kutafuta msimamizi wa mirathi baada ya kupata msiba wa ndugu yetu, lakini ikatokea shemeji mke wa marehemu kaka yetu akatumia nafasi hiyo kumrubuni mdogo wetu ambaye ana akili zake sio nzuri sana, kutokana na matatizo aliyokuwa nayo, kujiuzia gari asema ameuziwa na huyo.
Karibu sana.
Wakati huo bado hakuna msimamizi wa familia au kwenye kikao cha mirathi kilichomteua msimamizi hakijafanyika. Je, hiyo ikoje kwamba msimamizi wa familia hajapatikana, lakini huko tayari wameshauziana gari na mtu ambaye bado ana matatizo ya akili kwenye familia tunajua hiyo tunaiwekaje?
Shukran sana. Utapata ufafanuzi kupitia hapa ITV, endelea kutazama. Lakini pia nawe mtazamaji, nafasi unayo ya kupiga simu hapa mubashara kabisa ukapatia ufafanuzi kuhusiana na hilo ambalo unalihitaji kupitia 0767444701. Ukitazama katika skrini yako hapo pembeni namba ipo, unaweza ukainakili vizuri 0767444701. Watendaji wa mahakama katika TV yako na Sema na Mahakama ya Tanzania. Swali hili la ndugu yangu Shekilango utalijibu Mheshimiwa Hakimu. Tumalizie maelezo ambayo ulikuwa unayatoa pale, alafu tutarejea katika swali la msingi la mtazamaji wetu. Karibu sana Mheshimiwa Hakimu Sifa. Karibu sana.
Asante. Kama nakumbuka tulikuwa tunazungumza ni namna gani tunamtengua, anaweza kutenguliwa msimamizi wa mirathi, na nilikuwa nimetaja mazingira ambayo mahakama inaweza kumtengua, kwamba huyu mtu akiwa ameshindwa kutekeleza majukumu yake ambayo alikuwa kimsingi anatakiwa kuyafanya, ambayo ni kugawa mali za marehemu, kukusanya mali za marehemu, kuzigawa, kuleta orodha kuleta orodha na kuzigawa.
Ndio.
Kwa hiyo ukishindwa unaweza kutenguliwa.
Ndio.
Lakini pili, ukipata uteuzi kwa Kuwa ulitoa taarifa za uongo, nimesema pia mahakama inaweza kutengua, lakini pia pale ambapo inaonekana wazi wazi kwamba unaelekea kupendelea, wewe si mtu mwaminifu na unaelekea kupendelea upande fulani na au kuwarubuni upande mwingine, basi wewe pia mahakama inaweza ikakutengua.
Okay, sawa sawa. Hivyo una kwa muda gani natoa tangazo kwamba eh?
Kuhusiana na tangazo. Kuhusu tangazo, unapoleta maombi mahakamani, mahakama amri yake ya kwanza ni kwamba tangazo litolewe, na sheria imeweka muda kabla ya kupitisha.
Kabla ya kukupitisha hapo.
Amri ya kwanza baada ya mahakama kuridhika kwamba nyaraka zilizoletwa ili ambazo unatumia kuomba kuteuliwa kwa msimamizi wa mirathi ziko sahihi, mahakama inatoa amri ya tangazo.
Sawa sawa. Ndio.
Tangazo kwa mahakama kuu na mahakama ya wilaya ambao tunatumia sheria ya uthibitisho na usimamizi wa mirathi sura namba 352 inasema utatangaza kwenye gazeti la serikali na gazeti la kawaida. Kwa Kiswahili inakuwa ngumu kidogo kuelewa kwa sababu ya mwingiliano wa hayo maneno, lakini kwa Kiingereza nasema utatangaza kwenye gazeti na newspaper, nasema any other newspaper ambayo mahakama itakuwa
Nadhani imeeleweka, gazeti la serikali ama gazeti lingine lolote, si ndio?
yes.
Ndio.
Yes, lakini pia unaweza ukaamriwa kutoa kwenye mbao za matangazo za ofisi mbalimbali, ofisi za mahakama, ofisi za mtaa ambako huyu mtu alikuwa anakaa. Lakini pia sheria inasema siku 14 tu ndizo ambazo tangazo I mean, mtu atasikilizwa na mtu anaweza kuteuliwa kwa msimamizi wa mirathi baada ya tangazo kukaa siku 14. Kwa hiyo ukileta maombi leo, tukatoa amri tangaze, ukatangaza let's say tarehe 15 mwezi wa 6 ndio umetoa tangazo lako, basi mahakama haikutengui, I mean haikuteui mpaka tarehe 29. Siku 14 zipite, na ni baada ya tangazo la mwisho.
Ndio.
Kwa hiyo nimesema gazeti la kawaida na gazeti la serikali. Tufanye gazeti la kawaida lilitoka, tangazo lako lilitoka kwenye gazeti la kawaida tarehe 10. Lakini gazeti la kawaida likatoka tarehe 15 mwezi wa 6. Na wewe ukaja mahakamani tarehe 20 labda na ngapi? 6, ambazo siku labda 14 hazijatimia kutoka tangazo la mwisho.
Sasa nikukatishe tena tumpate kumsikiliza mtazamaji wetu Elizabeth, karibu sana. Karibu sana mtazamaji.
Halo.
Na kupata vizuri, karibu sana.
Nitaka niulize swali moja hivi kuhusu hizi mirathi hizi, ni wataalamu wa sheria.
Unaitwa nani ndugu yangu? Uko wapi?
Naitwa Alphonse Nandoke kutoka Madaba, Songea.
Karibu sana kutokea Songea.
Nitaka nijue kwamba kuna sheria gani inayomlazimisha mzazi kutoa urithi au mirathi kwa mtoto ambaye ni mkaidi kwake.
Sawa. Asante sana mtazamaji wetu, utapata ufafanuzi hapa kwa hilo swali ambalo umeniuliza. Shukrani sana.
Asante.
Shukrani sana mtazamaji, kumbuka nayo nafasi unayo ya kupiga simu hapa kupitia 0767444701. Tulikuwa tunaendelea Mheshimiwa Hakimu, na masuala yamekuwa mengi lakini maelezo yetu pia inabidi tuyafafanue vile vile ili watu waelewe. Karibu sana.
Kwa hiyo tangazo lile la mwisho ambalo lilikuwa la mwisho kutangazwa litakapokuwa limetoka, basi tutahesabu siku 14. Baada ya hapo mahakama inaweza kukuteua kuwa msimamizi wa mirathi endapo kutakuwa hakuna pingamizi.
Endapo kutakuwa kuna pingamizi. Kuna siku 90 hapa ambazo nilikuwa nafuatilia mahali kwa kuhusiana na huyu msimamizi wa mahakama. Hizi siku 90 ni za, umeniambia hapo kuna siku 14 tu. Sasa hizi siku 90 ni za baada ya kutangazwa ama au hazipo?
Kimsingi sheria haisemi siku 90. Sheria haisemi siku 90.
Ndio.
Kwa hiyo nadhani ulikuwa ni utaratibu tu, lakini sheria haijasema siku 90.
Nilikuwa ni utaratibu tu ambao umewekwa.
Yes, kama nilivyosema sheria inataka siku 14. Baada ya hapo tunaweza kusikiliza na tukakuteua kwa msimamizi wa mirathi.
Sawa, Mheshimiwa Limo, ulikuwa unataka kuongezea jambo hapo?
Na
Labda kwenye siku 90 ni historia, hazipo tena mahakamani kwa kitambo kirefu sana.
Ni historia eh? Aha. Sawa sawa.
Ilikuwa ni practice ya miaka mingi sana iliyopita. Kwa sasa hiki anachokieleza mheshimiwa ndio utaratibu kwamba siku 14 ndizo zinatajwa na sheria na siku 14 zinahesabiwa tangu mwisho wa Tangazo. Yaani tangazo ukilitoa likae siku 14. Na lengo ni nini? Unapofungua mirathi sio siri na hairuhusiwi kuwa siri. Ni jambo la wazi. Jamii inapaswa kufahamu fulani anaomba kusimamia mirathi ya X. Ili sasa wale wenye jambo lolote linalohusiana na mali za marehemu wajitokeze, ama wakae mkao wa kusubiri huyu ateuliwe ili waanze kueleza nasaba zao kwenye mali za marehemu. Kwa mfano wadeni wanapaswa wajue nani sasa anaomba kuwa msimamizi wa mirathi ili wajue mtu wa kumwelekea kwenda kudai hela zao. Ama wadaiwa wa marehemu wanapaswa wajue ili wajue mtu wa kumwelekea kwenda kulipa. Huku mtaani unaweza ukasikia mgogoro, marehemu amekufa leo, kesho kila mtu ni baba mwenye nyumba kwenye nyumba za marehemu. Sasa ili kuondoa hii migogoro sasa inabidi ateuliwe mtu ambaye sasa wale wapangaji wote watamwelekea yeye kwenye kodi za marehemu. Vinginevyo asubuhi ataingia mtoto mdogo, mchana mkubwa, mwingine mama mdogo kesho asubuhi, wote wanadai kodi.
Sawa.
Ndio sababu inafanywa hadharani kwa matangazo yanatolewa. Sasa wale wanaosoma matangazo kama wanafikiri huyu anayeomba huyu hastahili, si mwaminifu, ni mbadhirifu, ana nia ovu na tayari ana tabia zimeshaonyesha upendeleo wa wazi hata kabla hajateuliwa kuwa msimamizi.
Ndio.
Sasa ndo wanakuja mahakamani kusema huyu akiteuliwa ni tatizo kwenye mali za marehemu. Watatoa ushahidi wa hayo mambo wanafikiri yanamfanya asiwe na sifa za kuwa msimamizi wa mirathi. Mahakama ikisikiliza ikiridhika kwamba huo ushahidi unatosha kuonyesha huyu mtu si mwaminifu, si mwadilifu, au atakuwa na upendeleo kwenye msimamizi wa mali za marehemu, basi italikataa ombi lake na inaweza ikaelekeza akateuliwa mwingine papo hapo, au ikarudisha kwamba mrudi kwenye utaratibu wa kuleta maombi mengine kwa mtu mwingine ambaye anafikiri ana sifa za kusimamia mali za marehemu.
Sawa, tuelekee katika maswali ya watazamaji wetu hapa, na watazamaji ambao wamepiga simu anahitaji ufafanuzi wa haya mambo ya mirathi. Tukianza na yule wa kwanza kutoka hapa hapa, ametokea Dar es Salaam. Karibu sana Mheshimiwa Hakimu.
Asante. Mimi niseme kwanza kabla ya yote kwamba kila jambo mahakamani huwa tunasema linashughulikiwa kufuatana na mazingira. Kwa hiyo haya mazingira ameeleza Bwana Juma, hatujui mazingira ya upande wa, majibu ya upande wa pili ni nini, lakini niseme kwamba kisheria mali za marehemu,
Samahani nikukatishe, kuna simu nyingine kutokea kwa Josephat. Karibu sana Josephat hapa katika ITV. Josephat. Joseph, karibu sana Josephat.
Halo, nilikuwa nitaka kujua mali za marehemu zinapogawanywa, msimamizi wa mirathi anatakiwa ndani ya muda gani afunge mirathi?
Ndani ya muda gani afanyaje?
Afunge mirathi. Huwa kuna taratibu za kufunga shauri la mirathi,
Samahani, hebu arudie swali lako kabla.
Mrudia tena swali lako ndugu yangu Josephat.
kwamba tuchukulie kwamba mali za marehemu zimegawanywa,
Ndio.
huwa kuna muda ambapo msimamizi wa mirathi anatakiwa kufunga mirathi.
Kufunga mirathi.
Yes,
Kuna muda ambao msimamizi wa mirathi anatakiwa kufunga mirathi, ndio swali lako liko hapo, si ndio?
ndio.
Kuna swali jingine ndugu yangu Josephat?
Na pia kama msimamizi wa mirathi labda mali zingine hakuziwasilisha kwenye mgao wa mirathi inakuwaje?
Shukran sana. Utapata ufafanuzi hapa hapa kupitia ITV katika Sema na Mahakama ya Tanzania. Tulikuwa tuna mjibu ile wa kwanza kabla huyu mwingine, lakini nikwambie tu una swali, maoni ama kuna kitu ambacho kielewe kuhusiana na masuala ya mirathi, basi karibu sana. Sema na Mahakama Tanzania ipo kwa ajili yako kupitia 0767444701. Tunakwenda vizuri hapa kupitia ITV Super Brand Afrika Mashariki, na nipo na tupo mubashara hapa na Mheshimiwa Elimo D Masawe ambaye ni naibu msajili wa Mahakama ya Tanzania, lakini pia tuko na Mheshimiwa Sifa Jacob ambaye ni hakimu mkazi wa Mahakama ya Wilaya Temeke kutoka kituo jumuishi cha Mahakama za Familia na Mirathi. Kwa tunajibu swali la kwanza pale, karibu sana.
ndio nilianza na kwamba tunasema kwamba kila jambo linashughulikiwa kufuatana au linaweza kutafsiriwa kufuatana na mazingira yake yenyewe, na hatujapata majibu kutoka au maelezo kutoka upande wa pili, lakini ninavyofahamu sheria inasema kwamba mali za marehemu baada ya yeye kufariki zinaweza kutoka kwenye umiliki wa marehemu kwenda kwenye umiliki wa mtu mwingine kwa kupitia utaratibu wa mirathi.
ambao unasimamiwa na msimamizi wa mirathi. Kwa msimamizi wa mirathi ndiye mtu ambaye kama mheshimiwa alikuwa ameeleza mwanzoni, ana mamlaka yale ya marehemu. Ni kama vile alisema, nitumie maneno aliyoyatumia kwamba ni kama vile tumemfufua marehemu, amekuja kukamilisha yale mambo ambayo alikuwa ameacha, na akikamilisha basi anaenda zake. Kwa hiyo huyu msimamizi wa mirathi ndiye mtu pekee ambaye anaweza kusema mali hii ambayo alikuwa anamiliki marehemu fulani, sasa hivi atamiliki mtu fulani. Na kama utaratibu huo hujafuatwa, basi nadhani huo mchakato unaweza ukawa una shida.
Sawa sawa.
Ndio.
Kuna swali jingine? Aidha.
Swali la pili ni anasema ni sheria gani inamlazimisha mzazi kutoa urithi kwa mtoto mkaidi? Sheria ziko wazi kwamba kuna watu fulani ndio warithi, watakuwa warithi wa marehemu. Kwa hiyo mtu akifariki, mtu ambaye ni mke wa marehemu anakuwa, au mume wa marehemu anakuwa mrithi, mtoto wa marehemu anakuwa mrithi, wazazi wanakuwa warithi. Sasa kwa mfano tuchukulie mtoto. Je, unaweza kumtoa kuwa msimamizi wa mirathi? Sheria zimeweka mazingira kwamba huyu mtu anatakiwa afanye jambo ambalo sheria imetaja kwamba akilifanya hili basi hatoruhusiwa kurithi. Moja ya mambo, kwa mfano ukiangalia kwenye sheria ya Kiislamu, ni pale ambapo umemuua marehemu. Ukisababisha kifo cha marehemu, wewe hauwezi kurithi. Lakini sheria pia inasema ukizini na mke wa marehemu, wewe hauwezi kurithi. Marehemu anaweza akakutoa usirithi mali zake. Lakini hii pia inategemea umeacha wosia kwamba mtu fulani asirithi kwa sababu amefanya jambo fulani. Kwa mfano sheria za kimila zinataka uache wosia, useme ambao unasema kwa nini mtu fulani asirithi. Na lazima utaje hizo sababu. Kwa hiyo sitaki labda mtoto wangu fulani arithi mali yangu kwa sababu labda alitembea na mke wangu. Au sitaki mtoto wangu fulani arithi mali yangu labda kwa sababu hakuniuguza. Alinitelekeza, hakuniuguza. Kwa hiyo lazima hizi sababu ziwepo, ndipo huyu mtu atatolewa kwenye orodha ya warithi.
Sawa sawa.
Vinginevyo ana haki kisheria. Sheria ndio inayompa haki ya yeye kurithi. Yes.
Sawa sawa. Kwako Mheshimiwa Elimo D Masawe, kwa kumalizia hilo swali hapo la mwisho kabisa, naona na muda wetu umekimbia.
Sasa msikilizaji wetu Alfred kutoka Songea alitumia neno mkaidi.
Ndio.
Sasa neno mkaidi ni neno pana kidogo. Kwa sababu ukaidi kwa mujibu wa sheria alivyoeleza, kama alivyoeleza Mheshimiwa Hakimu hapa, utapimwa kutokana na kitendo, sio general tu kusema huyu mtoto ni mkaidi. Ukaidi wake utapimwa kutokana na kitendo ambacho unakisema ukaidi wake ni kwa sababu nimeugua mwaka mzima nyumbani kwangu na hospitali hajawahi kunihudumia, ama ni mkaidi kwa kiwango cha kunishitaki na kunipeleka magereza kwa jambo ambalo sikulifanya kama baba yake au mama yake, au kwa kiwango hicho cha kwamba amedhamiria na kuniua, amefanya kitendo hiki ambacho nilinusurika kufa, ambacho utakiweka wazi. Vinginevyo sheria imewaweka hawa kama warithi, watoto wako ni warithi.
Sawa sawa. Mimi nikushukuru sana Mheshimiwa Elimo D Masawe, naibu msajili Mahakama Tanzania, lakini pia nikushukuru sana Mheshimiwa Sifa Jacob, hakimu mkazi wa Mahakama ya Wilaya Temeke, kituo jumuishi cha mahakama za familia na mirathi. Tumehitimisha kipindi chetu. Naona mambo yamekuwa ni mengi, lakini muda unakuwa sio rafiki na sisi. Wakati mwingine, kwa sababu Sema na Mahakama Tanzania ipo kila Jumanne saa 12:30, tutakaa hapa kujadili kwa vizuri tu, lakini nikwambie tu marudio ya kipindi hiki, kama umefika tunamalizia hapa Ijumaa saa 7:30 mchana utapata kufahamu vizuri tukiketi pale, lakini pia kumbuka kinapatikana pia katika ukurasa wetu wa YouTube ITV Tanzania. Kwa niaba ya wote ambao wameshiriki kukuletea kipindi hiki kwa karibu kabisa, mimi ni Abdullah Kurwa.